Karibuni kwenye mkutano wetu kama ambavyo tuliwapa taarifa, na mkutano wetu utajikita zaidi katika mchezo wa ufunguzi wa msimu 2021 2022, mchezo wa ngao ya jamii, mchezo ambao utawakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Mchezo huu utachezwa Jumamosi ya Septemba 25 uwanja wa Benjamin Mkapa. Na mchezo utachezwa saa 11 za jioni. Hiyo ndio kick off ya mchezo wetu. Maandalizi yanaendelea kuelekea katika mchezo huo, kama ambavyo nimesema muda ambao utachezwa. Tayari kwa upande wa utawala masuala mbalimbali yanaendelea kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri. Kwenye mchezo huo viingilio tayari pia tumekwisha vipanga, na viingilio vya mchezo huo havitahusisha VIPA ambayo yenyewe haitakuwa na tiketi, kwa maana itakuwa ni ya mwaliko maalum. Kwa hiyo kwa wale ambao wanadhani kwamba wanastahili kualikwa, basi waweze kuwasiliana na shirikisho kwa maana ya TFF ili kuona namna gani ambavyo wanaweza wakapata huo mwaliko wa kuingia katika eneo hilo la VIPA ambalo pia linakwenda pamoja na eneo la VVIP. Katika maeneo mengine kwa maana ya yale ambayo sasa yanauzwa tiketi, viingilio ni kama ifuatavyo. VIPB itakuwa ni shilingi 30,000, wakati VIPC pamoja na viti vya rangi ya machungwa yenyewe itakuwa ni shilingi 20,000, wakati upande wa viti vya rangi ya bluu pamoja na viti vya rangi ya kijani kiingilio kitakuwa ni shilingi 10,000. Kwa hiyo hivyo ndio viingilio vya mchezo wetu huo wa Jumamosi wa ngao ya jamii, Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Baada ya kusema hayo, kama nilivyosema kwamba kwa upande wa TFF sisi maandalizi yetu yanaendelea vizuri kuelekea katika mchezo huo utakaochezwa saa 11 za jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kulia kwangu kuna mkuu wa idara ya habari ya Young Africans Hassan Bumbuli, na kushoto kwangu yupo kaimu mkuu wa kitengo cha habari cha Simba Sports Club Ezekiel Kamwaga. Maana yake ni kwamba TFF tumezungumza ya kwetu, lakini kwa upande wao pia, kwa maana ndio watakaokutana katika mchezo huo, pia nao kivyovyote watakuwa na ya kwao. Kwa hivyo nitampisha mmoja baada ya mwingine aweze kuzungumza kuelekea katika mchezo huo. Tusikie pia kwa upande wa klabu zao maandalizi yao pamoja na mambo mengine yanakwenda namna gani. TFF na utaratibu mzuri wa kutoa taarifa za kila jambo, na ndio maana leo naona tumejikita zaidi katika upande wa maandalizi pamoja na viingilio. Hilo la TV rights pia lina sehemu yake. Kwa hiyo wakati wake ukifika, basi litakuwa na majibu ya kwamba nini ambacho kimetokezea, nani ambaye amepata rights za mchezo huo, na kwa media nyingine nini ambacho kitafanyika. Kwa hiyo tuwe na subira, hivyo vitu vyote vitakuja na majibu yake, kwa sababu unajua kwamba haya ni masuala ya kisheria ambayo yana utaratibu wake. Kwa hivyo pale utakapokuwa iko sawa kuhusiana na hayo mambo ya rights kwa maana ya TV pamoja na radio za mchezo huo, pia tutawaita na kuweza kuwaeleza. Kwa hivyo tuwe na subira.